Mheshimiwa Njalu Daudi Silanga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kukushukuru kwa kunipa nafasi, lakini nianze kumshukuru Mheshimiwa Rais na kumshukuru Mheshimiwa Waziri pamoja na naibu na makatibu wakuu pamoja na waratibu wa taasisi zote zinazoshiriki kwenye mazao. Ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanza kutoa pongezi zangu kwa Mheshimiwa Waziri. Kwa muda mchache ameleta matumaini makubwa ndani ya sekta ya kilimo. Na hii ni kwa sababu gani? Mheshimiwa Waziri pamoja na naibu wake wamekuwa vijana wakizunguka nchi hii kusikiliza kero za wananchi, kero za wakulima na kuhakikisha ya kuwa wanakuja kuzifanyia kazi. Niwapongeze sana kwa hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nayo machache. Kwanza la kwanza, Mheshimiwa Waziri, tukupongeze sana kwa hatua ya kwanza ambayo umefanya kutoa pembejeo bure kwa wakulima wetu, hususan kwenye zao la pamba. Mimi nisipoizungumzia pamba sitapata usingizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ndio mkoa mkubwa unaozalisha pamba ya Tanzania hii, na ndio inawapatia wananchi wangu kipato kikubwa ambacho tunategemea, na mwaka huu wa fedha ulioisha tulipata tena zao la alizeti. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunakupongeza kwenye maeneo hayo. Changamoto kubwa iliyopo Mheshimiwa Waziri ni swala zima viuatilifu vinavyopatikana vinakuja nje ya muda. Kwanza zinakuja ndani ya muda, lakini kulingana na elimu ya watumiaji wetu ile dawa haiui wale wadudu. Sasa kwa kutokuua kule kunasababisha madhara makubwa sana. Ni kwa sababu jambo muhimu ambalo umelizungumzia leo kwenye swala zima la utafiti. Mimi nadhani wadudu waliopo sasa ni tofauti na mazoea tulionayo. Mwaka huu tungetarajia kupata takriban tani 400,000, lakini naamini unaweza kupata 200 au 300. Lakini madhara makubwa yametokana na viuatilifu ambavyo vimepatikana tukavisambaza vijijini, kutokuwa na elimu nzuri kwa watumiaji wa hivyo viuatilifu. Kwa hiyo niombe sana kupitia bodi ya pamba usimamizi uongezeke. Wamefanya kazi kubwa sana na zao lilikuwa limepotea, lakini tunaona matumaini makubwa sana ambayo sasa yanaweza kutuletea fedha za kigeni nyingi. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala zima la mafuta, kwa sababu unapoizungumzia pamba unazungumza mbegu na unapata na mafuta. Kwa hiyo naamini kabisa tukiwa madhubuti na tukiwa na usimamizi ulio bora, imani yangu kubwa kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti tutapiga hatua kubwa sana. Lakini jambo jingine Mheshimiwa Mwenyekiti, leo mkoa wa Simiyu kamati ya siasa ya mkoa ilikuwepo hapa, imekuja kushuhudia jambo kubwa Mheshimiwa Waziri ulilolisema kufanya majaribio katika maeneo haya ya ushirika. Mheshimiwa, mimi sina tatizo na ushirika. Ninachokuomba Mheshimiwa Waziri, hakikisha unatafuta fedha tuwape washirika wa mkoa wa Simiyu na mikoa mingine kama Kaku, kama Chato na kama kule Bukombe, ili waingie kwenye soko watengeneze ushindani wa kwenda kufanya biashara na sekta binafsi. Ukifanya hivyo utatengeneza ushindani mkubwa na imani kubwa na imani kubwa.
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumtaarifu mchangiaji kakangu Njalu kwamba wananchi wa mkoa wa Simiyu wanampongeza sana Mheshimiwa Rais pamoja na waziri kwa kukubali mwaka huu kuwa na soko huria la zao letu la pamba kwenye mkoa wa Simiyu, ambapo inapunguza sasa unyanyasaji uliokuwepo kwenye mkosi zetu kwa kuwadhulumia fedha zao wakulima.
Mheshimiwa Njalu, unapokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, itakiwa pate muda wa kuchangia. Naipokea Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli jambo hili ni muhimu sana, na naamini Mheshimiwa Bashe kwa kufika mpaka kutoa maamuzi hayo alipoteuliwa kuwa naibu waziri mwaka 2019, madudu yaliyokuwepo kwenye mkoa wetu wa Simiyu na kwa Tanzania kwa ujumla anajua, na bosi wake siku moja aliomba kusema ushirika ufutwe. Kwa hiyo ni jambo ambalo ameliona yeye kwa kulishuhudia na wala hajafuta, na wala hatuzungumzi kufuta ushirika. Tunachohitaji ni kuboresha, wasiwe garagaja kama neno lake alivyokuwa akilitumia wakati akiwa hajawa waziri. Kwa hiyo mimi imani yangu kwamba tutumie huo utaratibu, lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwe na sera ambazo haziwezi kuyumbisha taasisi za fedha. Sera zilizo imara, zilizosimama zitatusaidia sana sisi kama nchi kuhakikisha uzalishaji wa mazao yetu tunayafanya na tunapata tija na tunapata fedha nyingi za kigeni kupitia mazao hayo. Kwa hiyo naamini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa haya ambayo tunaendelea kuyazungumza na tunaendelea kuishauri serikali, wakiyasimamia vizuri tutakuwa na uzalishaji ulio na tija. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona leo kuna watu wa makombati walikuwepo hapa. Basi Yale makombati yaende yakafanye kazi. Ikibidi Mheshimiwa Waziri wafungie hata GPS ili tuwe tunawaona wakiwa mashambani kabisa kazi wanayokuwa wakiitekeleza. Lakini na zile pikipiki Mheshimiwa Waziri basi ziende vijijini, kuna hatari ya kuja kupasuka yale matairi tena. Zikikaa zinapigwa muda mrefu zinajikuta nazo zinaharibika. Kwa hiyo niendelee kusema tu Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba kazi hii nzuri ambayo unaifanya ninaamini kabisa kwamba tutafanya mazuri zaidi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilianzisha benki ya TIB, benki ya TADB na benki ya TIB Commercial Bank. Hizi zote zilikuwa na madhumuni yake. Benki ya Posta, Mheshimiwa Waziri umeizungumza ya TADB, jukumu lake kubwa ni kuhakikisha inasimamia mazao, inasimamia kilimo. Sasa leo tunazungumzia irrigation na vitu vingi na vingi na vingi. Kwa hiyo ningeomba kupitia wizara husika hii benki tuiangalie kwenye jicho la pekee ili itoe huduma kwenye jamii hii ambayo tunayoitarajia. Tukifanya hivyo, kwa sababu yenyewe haifanyi biashara, kazi yake ni kuhakikisha ilivyotengenezwa na serikali inapeleka kusaidia pembejeo, umwagiliaji na vitu vingine vyote kadha wa kadha ambazo zinawezekana. Tukitumia hiyo fursa, Mheshimiwa Mwenyekiti, na wizara fedha tunazozitenga zikienda, Mheshimiwa Mwenyekiti, aliyokuwa anayasema Mjega asubuhi yatatimilika. Nchi ni tajiri, ina vitu vingi, kila kona kuna uzalishaji wa kutosha. Na ni kwa nini tunafika mahala tunaanza leo mwaka huu, miaka hii miwili, bei za mazao yetu zimeendelea kukua kwa kasi? Ni kwa sababu uzalishaji tunao na watu wetu wanajituma. Nchi za wenzetu kuchuma ile pamba wanatumia mashine, lakini sisi wakulima wetu wanavuna pamba iliyo nzuri na ile bora zaidi. Lakini nchi zingine kila kitu ni remote remote. Kwa hiyo utaona bado tuna nguvu ya kutumia. Kwa hiyo kama taifa tuna jukumu nguvu hii sasa kuitumia hivi sasa ili kizazi kinachokuja kiweze kufaidika na hii ambayo tunayoitarajia. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya haya machache naunga mkono hoja na nashukuru sana kwa kunipa nafasi, lakini nawatakia kila laheri wenye wizara, mambo yaendelee vizuri sana. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Njalu Daudi Silanga kwa mchango wako.